Nitajaribu kuwa mfupi wa maneno ili kwamba tukaweze kuenda kwa muda na wakati, ndiposa program zile zingine ziweze kukimbia sambamba pia. Basi tumekuwa katika mlima wa Bwana na kuna mambo ambayo tumefunzwa hapa na Bwana ametuambia tunaenda viwango vingine. Tumeuziwa maono, maono ambayo tunapaswa kukimbia nayo. Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzako, kimbia na maono ambayo umeyapokea. Maana usipokimbia na maono haya, ndugu na dada mpendwa, itakuwa ujio wako mahala hapa hautakufaidi. Lakini unapokusudia ndani ya moyo wako ya kwamba utatembea na utakimbia na maono ambayo tumefundishwa leo, ambayo tumefundishwa wiki hii, basi ina maana ya kwamba maisha yako yanaenda kubadilika. Bwana asifiwe sana. Wacha niseme hivi, kila maono ambayo yako chini ya jua, ili kwamba yaweze kukamilika, lazima kuwe na mtu atakaye hifadhi maono hayo. Lazima kuwe na mtu atakaye tembea na kukusudia ndani ya moyo wake ya kwamba haya maono sitakubali yafie mikononi mwangu. Kwa sababu gani? Ili maono yaweze kukamilika, lazima kuwe na mtu, mtu ambaye atajikana mwenyewe ili kwamba akimbie na maono. Yesu Kristo akawaambia wanafunzi akasema, ikiwa mtu yeyote anataka kunifuata, la kwanza lazima ajikane, la pili aubebe msalaba wake na kisha amfuate. Bwana apewe sifa. Kubeba msalaba ni kujikana, maana Yesu ndiye mbeba maono, na ikiwa utafuatana maono hayo, lazima wewe nafsi yako uikane. Na kama kuna kitu ambacho huwa ni kigumu katika maisha ya mwanadamu ni kukana nafsi yake. Lakini nimekuja niseme ya kwamba wapendwa, ili tuweze kukamilisha yale ambayo Mungu ametuitia, lazima tujikane, lazima tukane starehe zetu, lazima tuamue ya kwamba tutaambatana na maono haya hata pasina kuhesabu gharama. Maana mtu akianza kuhesabu gharama, hapo ndipo uzito unaingilia na hapo ndipo huwa tunapoteza. Lakini katika jina la Yesu ninaamini Mungu ya kwamba anainua kizazi ambacho kitasema tumekuwa mahala pamoja kwa muda mrefu, sasa ni wakati ambao ninajikana ili kwamba niweze kufuatilia yale ambayo Bwana ameniitia. Maana kuna wito wa Mungu ndani ya kila mmoja wetu, lakini tatizo limekuwa watu hawataki kujikana. Maana unaposoma kwa Biblia, wote ambao walikana nafsi zao wakahatarisha nafsi zao, hao ndiye Mungu alitembea na wao. Ninaomba uwe mmoja wa wale ambao Mungu atatembea na wewe. Ninaomba unapotoka katika mlima huu ya kwamba Mungu atafanya agano jipya na wewe, na utaanza kutembea katika upeo mpya, utaanza kufanya mambo yasiyo ya kawaida. Mungu hutumia mtu wa kawaida kufanya mambo yasiyo ya kawaida. Kutoka kwa mlima huu, ninaomba Bwana akupe neema ili kwamba yale umemwaminia ukaweze kuyakamilisha katika jina la Yesu. Mtu aseme amen. Wanaweza kukuona wewe historia yako si nzuri, wanaweza kukuona wewe Umetoka kwa jamii ambayo haina usemi, lakini nimekuja nikutie moyo, nikwambie ya kwamba Mungu huwa hajali mahali umetoka, lakini Mungu anajali mahali anakupeleka. Mungu anajali maono aliyoweka ndani yako. Mungu anajali mawazo aliyonayo juu ya maisha yako. Hakuna mtu anaitwa duni. Wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu Baba wa mbinguni. Sema ninasonga mbele. Nataka kuzungumza juu ya kuhifadhi maono. Nataka niongee ya kwamba Mungu anatafuta mwanamke, anatafuta mwanaume atakaye hifadhi maono ndani yake. Haleluya! Mtu atakayesema hiki ambacho Bwana umeniaminia lazima nitakihifadhi, nione kimetokelezea na kimewasaidia watu wengi. Haleluya! Bwana ananikumbusha juu ya Yusufu. Yusufu alikuwa ni mwana ambaye alikuwa mdogo katika jamii yao, lakini Mungu alikuwa anatafuta ni nani ambaye ninaweza kumtumia kama channel ya kubadilisha vitu katika generation ambayo ilikuwepo. Na Joseph alikuwa na baba, Joseph alikuwa na mama, Joseph alikuwa na nduguze, na wengine wao walikuwa na ujuzi kumliko, wengine wao walikuwa with trained skills, lakini Mungu alipoangalia akasema, si hawa, ninatafuta moyo ambao ni mtiifu. Kwa hivyo ninasema nini? Unaweza kuwa miongoni mwa watu walio na nguvu, lakini kumbe mioyo yao haina nguvu mbele za Mungu. Uwe mtu ambaye Mungu atakuchagua katikati ya wengi. Haleluya! Sema, Bwana Yesu, naomba unichague katikati ya wengi. Haleluya! Hakuna kitu kizuri kama Mungu akikuamini katikati ya watu wengi. Glory to God. Na ndiyo tumekuja katika mlima huu ili kwamba tumwambie Bwana, pamoja na udhaifu tulio nao, tuko tayari kutii na kufuata mwelekeo unaotuelekeza. Hata pamoja na udhaifu tulio nao, Bwana, ukinipeleka hivi, nitatii kile ambacho unaniambia. Mungu, kila maono yanahitaji muhifadhi wake. Hakuna kitu Mungu alifanya pasina kuwa, without incorporating na mwanadamu.
Amen.
Mwanadamu ni wa maana sana. Bwana asifiwe. Nataka tusome maandiko katika kitabu cha Yoshua mlango wa 2. Nataka tusome hapo ili kwamba tuweze kuelewa kile ambacho ninazungumzia. Mwambie mwenzako, Mungu anatafuta mtu atakayehifadhi maono yake yasonge mbele. Come on, tell your neighbor. Mungu anatafuta muhifadhi maono ili maono yaliyotoka kwa Mungu yaweze kusonga mbele. Hallelujah, somebody hallelujah. Hata hii ambayo tunafurahia hapa ilianza kama wazo, lakini Mungu akaiweka ndani ya moyo wa mtu mmoja ambaye ni Askofu Marimbe, na alipoaminika, kilichoanza kama mawazo leo hii ni huduma inayogusa maisha ya watu wengi. Wacha niseme hata wewe una nafasi ya kuguza kizazi chako. Mungu hana kipendeleo. Mungu hana kipendeleo. Kama ilikuwa ni kwa vipimo ya wanadamu, Yusufu asingelipakwa mafuta ama asingeliinuliwa akawa waziri wa kwanza katika nchi ya kigeni, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye hakueleweka. Haleluya.
Mungu anakutafuta. Katika kitabu cha Yoshua mlango wa pili, maandiko inasema,
Naomba kukusomea
nisome tafadhali. Asante, wewe ni mke wangu, mpatie makofi mazuri. Asante mama. Nisome kifungu cha kwanza.
Yoshua mlango wa pili mstari wa kwanza.
Ndio.
Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutoka Shitimu
Akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri.
kwa siri
Sema kwa siri. Kuna wajumbe ambao lazima wajue kuhifadhi siri. Sababu kubwa ambayo sisi hushindwa kabla hatujaanza maono ni kwa sababu hatujui kuhifadhi siri. Come on somebody, hallelujah. Unafungukia kila mtu, na kumbe wale ambao unafungukia ni wale ambao wataua maono yaliyo ndani yako. Mungu akamwambia Yoshua, watume wapelelezi. Musa alikuwa ametuma wapelelezi 12, lakini walipoenda 10 wakaleta ripoti mbaya, na sasa kwa sababu ya hiyo hawakuweza kuingia na kutamalaki kama vile Mungu alivyokusudia kwa wakati huo, kwa sababu 10 walikuwa ni watu wadhaifu, wakasababisha maono yakafa kabla ya wakati. Mwambie mtu usiwe sababu ya maono kufa kabla ya wakati. Ili maono yaweze kusonga mbele, kunahitaji mwanamke na mwanaume atakayejua kuhifadhi siri. Somebody hallelujah. Atakayejua kuhifadhi siri. Usipojua kuhifadhi siri, siku zote Mungu atakuonyesha mambo makubwa, lakini hatawahi timia. Maandiko inasema Yoshua akatuma wapelelezi kwa njia ya siri. Hallelujah. Aha, endelea my wife.
ili kupeleleza.
Aha.
Akawaambia, enendeni mkaitazame nchi hii
Aha. Enendeni mkaitazame nchi hii ya Yeriko.
na Yeriko. Wakaenda wakafika nyumbani
Wakaenda wakafika nyumbani.
kwa kahaba mmoja, jina lake aliitwa Rahabu.
Sema kahaba. Sema kahaba. Anaitwa nani? Anaitwa Rahabu. Can we continue please? Yeah. Kahaba
Kahaba aliyeitwa Rahabu, wakalala huko.
aliyeitwa Rahabu, wakalala huko.
Mfalme wa Yeriko
Simama hapo. Maandiko inasema walipoondoka kwa njia ya siri, wakaondoka wakaenda pole pole. Walipofika Yeriko, wakajipata wako kwa nyumba ya kahaba moja. Kazi ya kahaba ni nini? Ni kupokea kila aina ya mwanaume. Si ni kweli wapendwa? Kahaba kazi yake ni nini? Ni kuuza mwili wake ili apate kipato ama chakula ya siku. Come on somebody, hallelujah. Now I'm trying to imagine ya kwamba huyu kahaba ameona wanaume wawili wameingia ndani ya nyumba. Kama kahaba wa kawaida angesema leo nimepata mchuzi utakaonisukuma miezi kadhaa ijayo, kwa sababu hawa wanaume walikuwa ni wageni katika mji huo. Somebody say hallelujah.
Hallelujah.
Kuna maana kwa nini Biblia imesema wakajipata katika nyumba ya kahaba mmoja aitwaye Rahabu. Hallelujah. Ninazungumza juu ya kuhifadhi maono. That is my topic. Kama kuna kitu ambacho kanisa la Mungu limekosa Ni watu waaminifu ambao wana uwezo wa kuhifadhi maono waliopewa. Kanisani tumekosa wanawake na wanaume ambao wana uwezo wa kuhifadhi kile Mungu ameweka ndani ya watumishi wake. Kile ambacho tunapokea ni watu kuanza kubishana na maono, na hapo ndipo tunaangusha huduma zetu. Lakini katika kongamano hili, popote ambapo umetoka, ninakuombea Mungu ili kwamba uwe mmoja ambaye utatembea katika ufunuo wa kuhifadhi maono yaliyomo ndani ya watumishi wa Mungu. Maana kuna sehemu yako unapohifadhi maono ya mtumishi wa Mungu, maisha yako hayataachwa jinsi imekuwa. Sema Bwana Yesu, nisaidie niwe wa kuhifadhi maono ndani ya watumishi wa Mungu. Haleluya! Wanaume hao wakajipata katika mikono ya kahaba, na kahaba akapokea ufunuo kwa njia ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Wacha nikwambie, ndio ninasema hivi, haijalishi your background, as long as unaweza ruhusu Roho wa Mungu akakaa juu yako, hata mahali ulipo umwambie Bwana unisaidie kusoma majira, wewe utakuwa mtu utakayeleta utofauti.
Haleluya.
Sema Bwana unifanye mtu atakayeleta utofauti.
Bwana akaleta utofauti.
Huyu alikuwa ni kahaba, yeye alikuwa anajiuza mwili, yeye alikuwa anapata pato lake kupitia mwili wake. Lakini wanaume hao walipoingia, akaangalia hivi, akakumbuka ya kwamba hawa, ama Bwana akamfunulia, akamwonyesha hawa sio watu wa kawaida, hawa sio watu wa kawaida, siwezi kufanya mchezo na wao, maana wamebeba the mandate of God, wamebeba maono makubwa. Hawajakuja kwa tamaa zao, wamekuja kwa sababu kuna taifa nyuma yao ambalo Mungu amenena juu yao. Ninaomba tutembee katika maono tunapotoka katika mlima huu, tukaende nyumbani na nia moja ya kwamba nitafanyika mtu wa kuhifadhi maono. Sitaua maono ambayo Mungu amenena, sitaua maono ambayo Mungu ameachilia, sitaua maono yaliyo mbele yangu. Nitahifadhi maono hadi nione yakikamilika. Kama unaamini sema ye, sema ye. Haleluya! Mpaka leo mbingu inatafuta, inatafuta mtu, inatafuta mwanamke, inatafuta mwanaume ambaye atajikana.
Natafuta. Yes. Ndio.
Huyu alikuwa ni kahaba, lakini alikana tamaa ya mwili wake, akasema leo sitapanda kwa kitanda na hawa wanaume, kwa sababu wako na maono ndani yao. Hawajakuja kwa sababu yao, hawajakuja kwa nia yao. Nitahifadhi kile wamebeba, sitakinajisi.
Haleluya.
Maono mengi yamenajisika
Ndio.
kwa sababu ya watu kutoelewa maono ndani ya wabeba maono. Oh my God. Maono mingi imekuwa frustrated. Asante mama. Haleluya. Kuna watu ambao Mungu amewaonyesha Lakini inasikitisha ya kwamba wengine wao hujiweka njiani mwa maono, wanatumia kila aina ya ujanja ili waweze kuabort maono ambayo Mungu ameweka ndani ya wabeba maono. Ninaomba unapotoka kwa mlima huu, hautakuwa mtu wa kuua maono, hautakuwa mtu wa kuua maono ama wa kuabort maono ndani ya watumishi wa Mungu. Ninaomba upate ufunuo ili kwamba uweze kutofautisha maono na binadamu, maana maono yanatoka juu, maono yanazaliwa juu, lakini mwanadamu anazaliwa hapa duniani.
Ndio.
Ukielewa hilo utaishi vizuri.
Hale.
Endelea mama, nisikie.
Mstari wa pili.
Ni wa pili ama watatu? Ni wa pili.
Tuko wa pili.
Haya, twende.
Mfalme wa Yeriko akawaambia kusema, tazama watu wawili wa
Akaambiwa. Aha.
Tazama, samahani kidogo.
Kuna watu. Yes.
Tazama watu wawili wa wana wa Israeli wameingia humo leo usiku ili kupeleleza nchi.
Aha. Aha.
Mstari wa 3.
Yes.
Mfalme wa Yeriko akawatuma watu kwa Rahabu akasema, watoe watu wale waliokuja kwako, walioingia ndani ya nyumba yako, maana wamekuja ili kuipeleleza nchi.
Yes. Aha. Yes. Yes. Come on somebody, hallelujah. Sema hallelujah. Wamekuja ili kuipeleleza nchi. Endelea mama.
Mstari wa 4, yule mwanamke akawatoa wale watu wawili akawaficha.
Yes. Aha. Akawatwaa.
Yes, akawatoa akawaficha, akasema, naam, wale watu waliokuja kwangu
Aliwatwaa. Yes. Mm-hmm. Aha. Yes. Yes.
naam, wale watu walikuja kwangu, lakini sikujua walikotoka.
Yes. Aha.
Mstari wa 5.
Basi simamia hapo kidogo. Maandiko inasema hivi: pinde tu wale wapelelezi walipofika, neno likamwendea mfalme, na neno hili likasema, kuna watu wawili wapelelezi wameingia kwenye lango hili. Wacha niseme hivi, Yeriko ilikuwa ni mji umefungwa. Come on, are we together? Ilikuwa ni mji umefungwa, ya kwamba they monitored every person that would enter in and every person that would get out. Mtu yeyote aliyeingia waliweza kujua. Kwa nini? Maana Yeriko ilikuwa imejengewa zingira, ilikuwa imejengewa ukuta, fence. Na wana theolojia wanajua ya kwamba Yeriko ulikuwa ni ukuta mpana, ni mpana sana, ukuta mpana ambao magari ya farasi, zile mnaona kwa TV, magari ya farasi ingekimbia juu ya ukuta, chariots. Tunaelewana? Kama tunaelewana sema endelea baba. Angalia chariots, si chariot moja. Sasa at one go, wakati zinaenda hivi, zilikuwa chariot 1, 2, 3, 4, 5, 6, zote at one go. Ndio upana, ni juu ya ukuta. Alright? Juu ya ukuta chariots 6 zinaenda mahali pamoja. Kama ni highway tungesema 6 lane, laini 6 ya magari inaenda upande moja. Sasa ulikuwa ni ukuta mpana, nyumba ingetoshea ndani ya nini?
Ya ukuta. Maana kama ukuta ni kama magari sita ikienda upande moja, sio ni ukuta mpana sana? Ndivyo ilivyokuwa. Namba 2, kulikuwa na walinzi, inaitwa watch tower. Wale ambao mmesafiri kidogo, na kwa sababu tunaenda kimataifa, unapoingia katika airport yoyote kuna kitu inaitwa watch tower. Wana regulate, wanajua ndege ipi iko karibu kushuka, ndege ipi iko karibu ku take off. Wana watch ili kwamba kusiwe na crash ya ndege kukutana on the running lane. Are we together? Basi wanaume walikuwa wanaangalia, na hawa wapelelezi wawili wakaingia, na ikajulikana they are strangers walioingia. Maandiko inasema walipoingia ndio walijikuta kwa kahaba Rahabu. Maana katika historia ya Israeli mtu aliyeitwa kahaba walitengewa sehemu yao, maana kazi yao ilijulikana. Wacha wengine wetu tunafanya ukahaba tukiwa ndani ya kanisa na tumejificha. Sasa hiyo katika Israeli ilijulikana huyu ni kahaba, na kwa hivyo makahaba wote waliwekwa sehemu moja. Lakini inaonekana hapa Yeriko kuna mmoja ambaye alikuwa anatatiza watu na jina lake anaitwa Rahabu. Bwana asifiwe sana. Because she was positioned at the gates. Kwenye nini? Malango. Sio mlango, malango. The gates. Hatutaongea juu ya malango, maana malango ina mapana yake. Sasa wakagunduliwa. Walipoingia, habari ikafika kwa mfalme ya kwamba kuna watu wawili tumeona wakiingia katika mlango wa kahaba Rahabu. Kaya la Masaya. Sasa mfalme alipopata hizo habari akatuma watu akawaambia, ingia huko, na wakaingia. Walipompata hawakumuuliza maswali mawili, wala hakuuliza kama waliingia ama hawakuingia. Walisema, utupatie wale wanaume walioingia huko, maana ni wapelelezi, wamekuja kutupeleleza ili washike, watupokonye kile ambacho ni chetu. Sikiliza, wakati unakuwa mtu muhifadhi maono, Mungu kuna hekima atakayoachilia ndani ya moyo wako. Yule mwanamke hakubishana na wao, akasema ni kweli waliingia hapa kwangu, lakini mnajua kazi yangu ni ya kujiuza. Si tumemalizana? Tumemalizana na wao na wameondoka. Somebody say hallelujah. Akasema ndio waliingia, lakini tulipomalizana sijui walikokwenda. Ninaomba Mungu akutie ufunuo ya kwamba adui wanapokuja kutafuta wabeba maono, hautauza maono kwa mikono ya adui wao. Mungu atakutia hekima ya kuhifadhi maono ndani ya wabeba maono. Hautawauza kwa watesi wao. Mungu ataweka neno la wakati ili kwamba uhifadhi maono ambayo wabeba maono wamebeba. Kama ni wewe sema yeah. Hakukuwa mpumbavu, maana alijua nikiachilia hawa wanaume mikononi mwa hawa watu, hapo ndipo maono ambaye Mungu alikusudia itakufia. Come on, Haleluya. Akasema hata kama mimi ni kahaba, leo hii lazima nitumie hekima ili kwamba nihifadhi maono ndani ya wabeba maono. Maana maono haijitembezi yenyewe, maono hukaa ndani ya mtu, na huyu mtu lazima ahifadhiwe ili kwamba kile Mungu alikusudia kiweze kukamilika. Ni ombi langu asubuhi ya leo ya kwamba utakuwa huyo mtu atakayesaidia maono ya Mungu yaweze kuhifadhika na yaweze kukamilika. Sema Bwana, nifanye huyo mtu. Sema nifanye huyo mtu. Kahaba historia yake ni mbaya, na ndio ninasema kuna watu ambao historia yao ni mbaya, lakini kutoka kwa mlima huu Bwana anakubadilisha historia, Bwana anakubadilisha hatima. Hautajulikana kwa ubaya, lakini utajulikana kwa wema. Wanakijiji watasema kuna kitu kimefanyika ndani ya maisha ya huyu mama, ijapo alikuwa hivi, lakini amebadilika. Pokea neema ya kubadilika, pokea neema ya kubadilika, pokea neema ya kubadilika. Kama unaamini sema yeah. Yeah. Sema historia mbaya, sema historia mbaya, ondoka kwa njia yangu, ondoka kwa ukoo yangu, ondoka kwa watu wangu. Sasa nimeingia ngazi nyingine, nitahifadhi watu wangu kupitia kwangu mimi. Watu wangu watakombolewa, watu wangu wataokolewa, watu wangu watahifadhika. Kama unaamini sema yeah. Yeah. Mstari wa 5.
Mstari wa 5, ikawa kama wakati wa kufunga lango la mji, kulipokuwa giza, watu wale wakatoka, wala sijui walikokwenda.
Aha.
Wafuatieni upesi, maana mtawapata.
Mwambie mwenzako, get the wisdom to confuse your enemies.
Mstari wa 6. Pata hekima ya kuwachanganya maadui.
Mwambie pata hekima ya kuchanganya adui.
Pata hekima ya kuchanganya adui.
Acha kuwa tikiti maji. Wale wa Tanzania, wale wa ndugu wetu wana boda pale Tanzania wanajua tikiti maji ni nini, sio? Watermelon. Sio watermelon ya kwamba uko tu lakini umekaa hauelewi nyakati. Mungu anachukia watu ambao hawaelewi nyakati za kutembelewa.
Hey.
Yesu akiwa juu ya milima ya Yerusalemu akasema, ole wako Yerusalemu, maana haukuelewa nyakati za kutembelewa kwako.
Ndio.
Makadalabasaya. Sema Bwana, nifungue macho nielewe nyakati zangu za kutembelewa.
Bwana nifungue nielewe nyakati za.
Kuna watu ambao Bwana amewatembelea lakini hawaelewi nyakati zao zimefika.
Hallelujah. Oh my God.
Kuna watu Mungu amefungua milango ili waweze kupata mabadiliko ambayo wamekuwa wakimwaminia Mungu, lakini wamepofuka.
Yeah. Ndio.
Rahabu kahaba alielewa ya kwamba wakati wangu wa mabadiliko ndio huu.
Amen.
You must understand your season of visitation.
Hallelujah.
You must understand the hour you have been visited.
Hallelujah.
Somebody say, Lord, open my eyes.
Lord, open my eyes.
God has to open your eyes. Mungu lazima akufungue macho.
Kabisa.
Kutoka katika mlima huu hautaondoka na upofu uliokuja nao.
Nimekataa.
Ninakataa roho ya upofu, ninakataa roho ya mashaka, ninakataa roho ya upumbavu.
Oh my God. Yeah.
The revelation. Sema ufunuo wa Mungu kaa juu yangu.
Ufunuo wa Mungu kaa juu yangu.
Yeah.
Amen.
Sasa huyu mama walipoingia tu ufunuo ukafika, na akajua hapa haitachukua muda, maana wanajua mimi ni kahaba, watanikujia.
Yes.
Akashika hawa wanaume akawapeleka chumba cha juu, juu ya dari. Inaitwa nini?
Dari ya nyumba.
Dari. Come on somebody. Dari juu, akawaficha. Hey, how many times have we exposed men of God to their enemy? Mara ngapi umetumika kama conduit, kama mfereji ya kuuza maono ndani ya wabeba maono? Yule mama alikuwa amewaficha, na alipo confuse watu waliokuwa wametumwa na mfalme, akawaambia endeeni njia hii, yamkini mnaweza kuwapata, yamkini you shall catch up with them. Walipoondoka kwenda, akajua yes, now is my time to demand that which will deliver me together with my family. Ah, somebody say hallelujah. Akawapandisha kule. Alipogundua masaa ya kufunga lango imefika na lango likafungwa, akapanda pale juu ya dari, akapanda ili aingie katika agano na wabeba maono. Come on, continue now.
Mstari wa 6. Lakini yeye alikuwa amewapandisha darini, akawaficha kwa mabua ya kitani aliyokuwa ameyatandika juu ya dari.
Aha. Aha.
Mstari wa 7.
Aliyatandika juu ya dari. Aha.
Basi hao watu wakawafuatia kwa njia iendeayo Yordani mpaka vivukoni.
Yes. Yes.
Na mara wale watu waliowafuatia walipokwisha kutoka, wakalifungua lango, wakalifunga lango.
Aha. Wakalifunga.
Mstari wa 8.
Yes.
Tena kabla hawajalala akawaendea juu ya darini, akawaambia wale wanaume, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii.
Yes. Ah. Mwanamke kahaba alielewa ufunuo. Come on somebody say hallelujah.
Hey.
Kuna watu wamekaa kanisani lakini hawapati ufunuo. Lakini kahaba alipata ufunuo. Alisema mimi ninajua hakika Bwana Mungu amewapatia mji huu.
Bwana Oh my.
Ah, yeye alikuwa ni mwenyeji wa pale, lakini ndani ya ufunuo alielewa ya kwamba huu mji sasa sio wetu, Mungu amekwisha upeana.
Hallelujah. Oh. Yeah. Yeah.
Wacha nikwambie ndugu na dada, kuna sehemu Mungu amekutengea, hata wakiwemo watu lazima utainyakua.
Amen.
Hata wakisimama wapingamizi lazima utaipata.
Yeah.
Ninaomba upate ufunuo ya kuingia katika territory za watu walioitwa adui yako, na uende kwa msukumo wa neno la Bwana, nawe ukaiteke.
Yeah. Amen. Yeah. Amen.
Akasema, ninajua Mungu Bwana amewapa mji huu.
Bwana Haleluya.
Aha.
Na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi wanayeyuka mbele yenu.
Ah. Sema hofu itaangukia adui zangu ninapotoka katika mlima huu.
Hofu itapotoka.
Bwana, tuma hofu mbele yao, wakaachilie vitu vyangu, wakaachilie baraka zangu, wakaachilie utajiri wangu.
Bwana wakati akatilia tajiri.
Nimesema katika jina la Yesu, tunapokutana mwakani wakati kama huu, historia ya watu wengi hapa Badilika, maana maadui waliokalia vipande vya baraka yako wataviachilia, wataviachilia. Hakutakuwa na umasikini katikati yetu, maana Bwana anakuinua katika viwango vingine. Sema Bwana uniinue, sema Bwana uniinue
Bwana uniinue katika viwango.
katika viwango vingine. Akawaambia, hofu imeanguka juu ya mioyo ya watu.
Haleluya. Kabisa.
Kila aliyesikia habari zenu, hofu ilimumaliza.
Oh.
You shall not just be an ordinary person.
Ndio.
Ninatangaza kwa mafuta ya Bwana, watu wamekuzoea kama mtu wa kawaida, lakini kuanzia hapa leo na wiki hii unapotoka katika mlima huu, you cease to be an ordinary person.
Haleluya. Ndio.
Habari zako zitasikika mbali. Nasema habari zako zitasikika mbali, na watakaosikia habari zako wataingiwa na hofu, wataingiwa na uoga, watakimbia kabla hawajafukuzwa katika jina la Yesu. Mioyo yao migumu itayeyushwa na habari zako. Sema wayeyuke, sema wayeyuke, sema wayeyuke kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Haleluya.
Wayeyuke, wayeyuke Baba, wayeyuke.
Kabisa. Wayeyuke.
Lazima tutamalaki.
Haleluya.
Nasema lazima tutamalaki. Tumefinyiliwa vya kutosha, lakini lazima tutamalaki, na hatutamalaki.
Kabisa. Haleluya.
We shall not conquer if we have betrayers in our ministry. Lazima roho ya usaliti ikwishe.
Kwa jina
Nasema kusalitiana lazima kuishe.
saliti.
Washirika hamtasaliti wachungaji, wachungaji hamtasaliti washirika. Tutatembea katika siri ya Bwana, tutatembea katika ufunuo wa Bwana, na adui watakaposikia habari zetu watayeyusha roho zao. Wachawi watayeyuka, waganga watayeyuka, Illuminati watayeyuka. Lazima tutafika mahali Bwana amekusudia, maana kuna mahali ambapo tunaelekea. Ninakubaliana na askofu wetu, hii siyo ndoto yangu, kuna mahali ninaelekea. Usitosheke penye upo, amini Mungu kwa mambo makubwa, amini Mungu kwa miujiza kubwa. Ndoto yako iwe ya juu na wala si ya chini. Kama unaamini sema yeah, sema ninasonga mbele kwa jina la Yesu. We are reading Joshua chapter number 2.
Yoshua mlango wa 2.
Hallelujah. Tusome mstari wa 12. Nataka kumaliza.
Haya, tunaruka mstari wa 12.
Tunaenda mstari wa 12.
Haya.
Soma hiyo.
Basi sasa nawasihi,
Basi sasa ninawasihi.
niapieni kwa Bwana, kwa kuwa nimewatendea ihisani.
Niapieni kwa Bwana kwa kuwa nimewatendea hii hisani. Or because I have shown you this favor.
Ya kwamba ninyi nanyi mutanitendea ihisani nyumba ya baba yangu,
Nyumba ya baba yangu,
na tena nipeni alama ya uaminifu,
nipeni alama ya uaminifu,
ya kwamba mtawaponya hai baba yangu na mama yangu,
ya kwamba mtawaponya hai baba yangu na mama yangu,
ndugu zangu wanaume na wanawake,
ndugu zangu wa kike na wa kiume,
na vitu vyote walivyo navyo,
na vitu vyote walivyo navyo.
na kutuokoa roho zetu na kufa.
Hey! Lakapata. Sema haleluya.
Amen.
Unapokuwa mtu wa kuhifadhi maono, wacha nikutolee habari hii ya kwamba maono unayohifadhi ndiyo yatakayokuokoa.
Ya kuhifadhi. Haleluya.
Maono ambayo utahifadhi, hayo ndiyo maono yatakayokuhifadhi.
Hey. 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 Hallelujah.
Huyu mwanamke kahaba hakujifikiria yeye, alitea tamaa yake, akaweka kazi ya siku hiyo kando, akisema ninatafuta kile kitakachonifaidi pamoja na jamii yangu.
Hey. Hey. Ndio. Hey. Ah.
Wacha nikwambie ndugu na dada, utakapohifadhi maono ndani ya wabeba maono, wakati unafika ambapo hayo maono yatakuhifadhi wewe. Wakati wa shida, maono uliohifadhi ndiyo yatakayokuhifadhi. Wakati wa calamity, it is the vision ambayo umehifadhi itakuhifadhi. Wakati hatari inaingia, maono hayo kwa sababu yana nguvu yatakuhifadhi wewe. Ninaachilia neema, ninaachilia kibali, ninaachilia ufunuo juu ya maisha ya watu. Pokea kwa jina la Yesu. Sema sitakufa kwa sababu ninahifadhi maono. Sema sitakufa kwa sababu ninahifadhi maono. Naomba tuende nyumbani na tuhifadhi maono ndani ya wabeba maono, kwa sababu maono hayo ndiyo yatatuhifadhi.
Hallelujah.
Ni hatari kuhifadhi maono, ni hatari sana, ni hatari. It will also threaten your own life. Si rahisi kuhifadhi maono, si rahisi, ni ngumu, na ndio lazima tuwe na moyo mkuu. Somebody sema sitakuwa the weak link.
Amen.
Sema sitakuwa mimi ndio mdhaifu.
Sitakuwa mimi ndiye dhaifu.
Mama yule karibu maisha yake ya kufa, ya wawe yatoke kwa sababu ya kuhifadhi maono.
Yes. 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 Yes.
Utapitia hatari nyingi wakati unahifadhi maono.
Yes. Kweli kabisa.
Utapitia hatari nyingi, vitisho vingi vitakuja, lakini usikate tamaa, endelea kuhifadhi maono hayo.
Oh my God. Oh my God. Hallelujah. Hallelujah.
Hata it will threaten your own life, lakini sema heri nife nikihifadhi maono. Maana ukihifadhi maono, maono yatakuhifadhi kwa wakati unaofaa. Pamoja na hatari za kuhifadhi, Mungu ni mwaminifu. Nasema Mungu ni mwaminifu. Wakorintho wa kwanza 10:13, maandiko yanasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo la kawaida, lakini pamoja na hilo jaribu, Mungu ni mwaminifu, atatengeneza njia ukaweze kutokelezea ili uweze kustahimili. Hata wakati unahifadhi maono, hatari zinapokuja njiani mwako, Mungu atatengeneza njia. Hawatakuua, hawatakufikia, hawatakumaliza. Mungu atakuhifadhi kwa sababu umehifadhi maono. Mungu atakulinda kwa sababu umelinda maono. Sema Bwana Yesu, nisaidie kuhifadhi maono.
Hifadhi maono.
Yeah! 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 Glory to God.
Hallelujah.
Simama kwa miguu yako, utajisomea mahali pale pengine. Maono yalihifadhi Rahabu, bibi kahaba. Bibi kahaba alihifadhiwa na maono ambayo yeye aliyehifadhi. Akaba na Mazaya. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana, kuanzia leo nisaidie Bwana, niwe kati ya wale watakaohifadhi maono. I know it is very expensive. President worship karibuni hapa, lakini nitahifadhi, nitalipa gharama ili maono yaweze kusimama. Mungu anatafuta mtu atakayehatarisha maisha yake kwa minajili ya maono ambayo yamo ndani ya watumishi ambao Chini yao, watu ambao watahatarisha hata familia zao, ili kwamba maono wanayohifadhi yaje ya wahifadhi. Ninaangalia Rahabu, hata baba yake hakutaka kujitanisha na yeye kwa sababu alikuwa kahaba, lakini alipohifadhi maono ndani ya wabeba maono, wale waliomdharau Rahabu kahaba ndiye aliwakomboa. Wewe utakuwa mkombozi wa watu wenu unapotoka katika mlima huu. Wale walikudharau, wewe utakuwa na suluhisho lao. Nasema inua mikono juu, mwambie Bwana, asubuhi ya leo unitenge kati ya watu wengi. Bwana, unipe moyo wa kuhifadhi maono. Ninaona kuna watu ambao Mungu anakubadilisha historia. Mahali ulitoka walikudharau vya kutosha, lakini unapotoka katika mlima huu kuna kitu Mungu anakufanyia, kuna jina Mungu atakupatia. Utahifadhi maisha ya watu wenu, utahifadhi baba yako na mama yako, kwa sababu ulihifadhi maono. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana, unifanye moja kati ya wale ambao watahesabiwa haki kwa kuhifadhi maono ndani ya watumishi wa Mungu. Rekatala baba bosaya, rekala baba bosaya, rekala baba bosaya, rekala baba bosaya. Inua mikono yako, anza kumwambia Mungu kitu. Mwambie Bwana, nibadilishe, badilisha moyo wangu. I don't want to be a betrayer, but I want to be somebody who will conceal, who will oh shakarababa. Wewe ndiye Mungu, mtu Mungu amekuwa anatafuta ili kwamba uamue kutoka kwa moyo wako, ndiposa Mungu wa majeshi aanze kukutumia katika viwango vingine. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Wa kweli ni wewe, Mungu wa kweli ni wewe, miungu mingine ni kazi ya binadamu. Wa kweli ni wewe, Mungu wa kweli ni wewe, Mungu wa kweli ni
Wewe. Miungu mingine ni kazi ya binadamu, wa kweli ni wewe.
Tupatie biti. Wa kweli ni Mungu wa kweli ni
Wewe, wewe,
miungu mingine ni kazi ya
binadamu, wa kweli ni wewe.
O Mungu wa kweli ni wewe, Mungu wa kweli ni wewe, miungu mingine
Kazi ya binadamu,
wa kweli ni wewe, Mungu wa kweli ni wewe, Mungu wa kweli ni wewe, miungu mingine Shinda. Inua tu sauti yako, mwambie Bwana asante, maana akiwa upande wako adui hawatakuweza. Mungu akiwa upande wako uko zaidi ya mshindi. Asubuhi ya leo enda na uhifadhi maono ndani ya watumishi wa Bwana. Mungu awabariki. Karibu ndugu yangu.